Ukiangalia kadhalika majanga kadha wa kadha ambayo yanaendelea, watu wa Mungu, kiujumla niseme roho ya mwanadamu ni ngumu. Ukiangalia mambo yanavyoendelea, nasema yani akili ya mwanadamu na moyo wa mwanadamu umekusudia kuwa mwovu, kuwa zaidi ya shetani, au kuomba cheo kwa shetani kwamba shetani, ningekusii nikae mimi kwenye kiti chako, wewe uwe mtumwa wangu. Yaani saizi binadamu ni kama wanashindana kuwa na roho mbaya, kwa sababu unaweza ukawa unaongea kitu kizuri tu cha kukemea uovu katika jamii, lakini anainuka mtu na comment yake, anakuja anaanza kuongea kwamba yani wewe mwanamke ndio umezidi kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kukemea uovu ni kuchanganyikiwa, ila kuonyesha picha za uchi sio kuchanganyikiwa. Sasa kuna mambo haya ambayo unaona vile dhoruba kama hii, fedha inaweza ikasaidia vipi kwa namna kama hii? Wewe ambaye kila siku unaniambia katafute fedha bwana, nenda kafanye kazi, fanya kazi, tafuta fedha, acha mdomo. Acha kupuyanga puyanga mdomo. We sema tu kwamba una fedha tukuchangie, sijui nini. Kwanza hata kuuza gari yangu tu kwamba nataka niuze gari yangu jamani nikatibiwe, nako ni shida. Unataka tu sadaka tukuchangie jamani, nimesema nataka kuuza gari yangu. Hilo la kanisa jamani, njoo uulize kwa kanisa, hii gari hii nani alitoa fedha ambayo ilikuwa ni ya kutosha kabisa? Nani ambaye alitoa hela kubwa kabisa? Nani? Utaambiwa. Kwa hiyo tunachokisema, tunakisema kitu ambacho hatutamani kitupinge sisi wenyewe. Na ndio maana wanasema ogopa mtandao, ogopa Mungu. Kwa wakati kama huu, teknolojia, ogopa Mungu, kwa sababu vitu viwili hivi ni vibaya sana. Kwa sababu leo naweza nikaongea kwamba mimi sitaki kuwa malaya. Yaani sitakuwa malaya afu kesho kutwa kanikuta tu yani nimevaa kimini mdada na nipo sokoni. Ila leo nimesema sitaki kuwa malaya. Leo nimesema sitaki kuachana na mume wangu. Lakini kesho naachana naye. Mitandao. Kwa hiyo tumeamua, ama niseme mimi nimeamua kujikaa na kuishi maisha ambayo hata nisipokuwa na chochote ni afadhali nikabaki na moyo mwema kuliko nikawa na vingi alafu na moyo mbaya, moyo mchafu, moyo wenye uuaji, moyo wenye ufitini, moyo yani mbaya kuliko shetani mwenyewe. Nikusomee hata Warumi 8 mstari wa 38, anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini. Yaliyo chini ni pamoja na fedha hizo ambazo wewe zinakutetemesha hivi, wakikutuma nenda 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 labda kaue hivi, unaenda kuua, nenda labda kadange, unaenda kudanga. Yaani fedha zinazokutetemesha, wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote, yani binadamu wa aina yoyote, mnyama wa aina yoyote, hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana. Kwa hiyo ndio maana unaona tumeweka rehani maisha yetu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo Yesu. Aya, fikiria hawa wana fedha ngapi? Wana akili kuliko wewe Mtanzania ambaye unapiga kelele kila itwapo leo. Tafuta fedha wewe, acha kelele mtandaoni. Hawa wana akili za namna gani? Wana ujuzi wa namna gani? Wana akili nyingi za kuwatosha, lakini bado kwenye majanga kama haya wanaamini kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akapiga akili ya mwanadamu inayojifanya imejiumba yenyewe. Kumbe kuna Mungu aliyeko mbinguni aliye na uwezo wa kukushusha mwanadamu wa namna yoyote ile, mtu wa staili yoyote ile, mwenye uwezo, mwenye cheo wa namna yoyote ile. Yaani unaweza ukakaa leo hii cheo kikakupa jeuri au fedha zikakupa jeuri, vile ulivyo umbile la mdada unaweza likakupa jeuri, kijana sijui handsome, unaweza kukupa jeuri, lakini kumbe hamna kitu. Mwanadamu ni udongo, ni ua ambalo leo lapendeza, kesho ni uchafu. Kwa hiyo ni afadhali ukatenda mema yakabaki mema duniani kuliko ung'ang'anie kutenda mambo mabaya alafu kajiona wewe ndo Mungu, wakati yuko Mungu anaweza kusababisha dhoruba kubwa kiwango kama hiki. Fedha ngapi itatumika hapa watu wa Mungu kurekebisha mambo kama haya? Ni magari mangapi hapa yanaondoka? Ni vitu vingapi hapa vinaondoka? Unakuta ni vingi. Magorofa mangapi yanaanguka? Amechuma mtu kidogo kidogo kajenga gorofa yake, lakini Mungu akiamua, hasira yake ikiwaka tu anashusha ndani ya dakika moja, sekunde kwanza linaanguka. Alafu wewe umedunduliza miaka ya kutosha. Leo hii unajifanya unajeuri mwanadamu.
Mimi nikwambie, acha jeuri.